Nyamazeni basi jamani. Alafu soma polepole taratibu.
Tulia bwana nani.
Au tulivu basi jamani. Haya. Kwa jina naitwa Joseph Priscus, naibu.
Ongea sauti. Ongea sauti zaidi.
Okay, kwa jina naitwa Joseph Priscus, naibu katibu mkuu. Leo tarehe 6 mwezi wa 3 2021, Chama cha Wamiliki wa Mabasi ya Abiria Tanzania TABOA kimefanya mkutano mkuu wa dharura juu ya changamoto zinazotokana na electronic ticketing. Imethibitika kwamba mfumo sio thabiti na kumekuwa na upotevu wa fedha za wamiliki zinazoingizwa kwenye POS kama float. Kumekuwa na faini za kila leo kutoka LATRA bila kujali changamoto za mfumo. LATRA imekuwa ikifungia magari ya wamiliki walioshindwa kutumia mfumo bila kutatua changamoto za mfumo husika. Hivyo basi, kwa kauli moja, wanachama wameazimia yafuatayo. Kwa kuwa mfumo wa electronic ticket ni kandamizi na sio rafiki, wafanyabiashara wa basi, wasafirishaji watashindwa kutoa huduma kwa hali hii. Tunatoa siku 3 kwa mamlaka zinazohusika na mfumo wa electronic ticketing kutatua changamoto zilizotajwa. Basi na hatutaweza tena kuendelea kutoa huduma kwani tunafilisika kila uchao. Asanteni.
Hii tunapokwenda kufanya azimio, wewe unataka nini?
Azimio langu ninaiomba LATRA kwamba wasitishe uwekaji float kwenye vikatia tiketi vyetu, na endapo kama LATRA wataendelea kufanya hivyo, kwangu mimi itakuwa ni vigumu sana kuendelea na shughuli hii ya usafirishaji kama vile ambavyo wengine wameweza kunani, kwa sababu inatupa wakati mgumu. Hii kazi kwa kawaida tu ni ngumu, lakini na wao pia wanakuja kuongezea ugumu zaidi kwenye hii kazi. Kwa hiyo mimi nawasihi LATRA watusikilize wamiliki. Asante.
Nashukuru. Mimi nadhani kwa pointi yangu, kwa pointi yako niliyoipata hapo kwenye azimio, kwa sababu kama kuwaomba tumeshawaomba sana. Mimi nadhani azimio kama hawatakuwa wasikivu tutasimama, si ndio maana?
Yeah.
Mada ya leo, mkurugenzi, naomba kuchangia mada ya hii tiketi. Hili swala kama mfumo wa kipesa hauwezi kurekebishwa, kwa kweli hili swala litakuwa gumu kwa upande wetu na tutasimamisha magari. Sina mengi.
Asante. Na leo anasema atasimamisha gari. Pata Dawax.
Naitwa Ali Mkali kutokea Dalat. Kwanza nianze kutoa pole kwa wanga wote wa mfumo huu wa electronics kwa sababu mpaka imepelekea kuonekana kutoa huduma kwa electronics ni kama kitu kimoja kigumu sana. Kumbe ni kitu ambacho kimeingiziwa tu sera ambayo inafanya ionekane kitu kigumu. Kutoa mfumo wa electronic ni uboreshaji wa huduma kati ya abiria na mmiliki. Mmiliki anapata faida zake na abiria anapata faida zake, lakini haya mambo mengine ya kuingiza float ni kitu ambacho hakiwezekani. Vitu ambavyo kinaweza kwa mimi, kwa ushauri wangu, kwa sababu katika huu mfumo wa electronics viungo vikuu mimi naamini vingekuwa vitatu: mmiliki, NIDC pamoja na TRA. Nikiangalia kwa haraka haraka naona LATRA ana nafasi. Mmiliki yeye angeweza aidha kujiunga kwa venda yoyote au kuwa na mfumo wake mwenyewe, hiyo ingetosha. Alafu NIDC yeye angebaki katika pati moja tu ya kuhost ule mfumo, yaani wao wangebaki kuhifadhi mfumo kwa kuwa ndio sera ya nchi inavyosema kwamba mifumo yote ibaki kuwa hosted na NIDC. Alafu TRA wengi hapa wanasema kwamba TRA aanzishe mfumo. TRA anaweza asianzishe mfumo, mmiliki akaanzisha mfumo wake, ila TRA akawa na access ya mfumo wa mmiliki ili apate kuona yale mauzo na akalculate kodi yake. Basi ni vitu ambavyo simu. Sasa hili swala la float sijui linatokea wapi? Huu ni ushauri wangu, liangaliwe hiyo. Na maazimio ni hii float itoke, haina nafasi kwa kweli.
Isipotoka maamuzi yote yatoke, hata ikiwezekana kama hivyo, inabidi usafiri usimame mpaka waitoe. Yeah.
Yangu naunga hoja wenzangu wote waliosema. Kwa hali hii hatuwezi kufanya kazi, kwa tutatafuta namna nyingine tukiwa tumesimama.
Asante.
Asante sana.
Watumiaji pia wanapata shida, wanakuja pale amekata tiketi, hela haionekani ya kwake. Kwa hiyo sisi kama Wamiliki Shabiby Line, kuhusu hili swala tunaomba serikali yetu ni sikivu, itusikie kilio chetu, tuondoe.
Miliki. Ni dhahiri kabisa kwamba huu mfumo una changamoto kubwa na si rafiki kwa sisi watendaji au tunaenda kuutumia. Hivyo kama jinsi meza kuu ilivyosema, mmejaribu kutuhangaikia kuzunguka kila ofisi kuomba namna moja au nyingine ya kuweza kubadilisha au tupate njia ambayo ni rafiki.
Wanaonekana LATRA ni kama kupe wa ng'ombe wanakula. Kupe ni mdogo sana, ng'ombe ni mkubwa, lakini ana madhara kwa yule ng'ombe mkubwa. Kwa hiyo sisi tukaungana na wenzetu, ni afadhali kusimamisha biashara. Ndiyo maadhimio yetu.
Ahmed. Salama.
Wiki ambayo mlitoa hiyo notice mtu asiguswe, tunapoteza ushahidi. Wacha wawaguse, wacha waendelee kuwapiga faini, pamoja na kwamba mmetoa notice, lakini wao hawasikii, wanaendelea kuwapiga faini ili muwe na uhalali wa kile mnachokiazimia.